Wewe. Oya. Umetumwa nini wewe? Kwanza umekuja saa ngapi hapa? Oya, mwanga nini wewe? Afu sikia. Sikia tena sikia. Sipendi kufuatiliwa katika mambo yangu. Ndio maana nimejitenga huko na watu, nimekuja kustay zangu huku hivi nile mjani wangu. Wewe sister vipi wewe? Umetumwa? Wewe umetumwa? Alafu unacheka kizarau, nitakuharibia ujue. Nitakuharibia, nishakula vitu vyangu nitakuharibia. Nakwambia tena nitakuharibia. Haujui ganja yangu nimenunua shilingi ngapi? Au sio? Naongea na wewe. Ah? Kizarau tena unalamba na lips au sio?
Brown, wewe ni kijana mzuri sana. Upo smart. Tatizo lako moja tu. Yaani siku utakayoacha bangi utakuwa mtu mwenye bahati sana na utafanikiwa sana.
Sijui ni nini hiki kinataka kunitokea, maana sijielewi kabisa. Oh Mungu wangu, nahisi natamani kumwomba msamaha, maana nilimkaripia sana. Yaani sielewi kwanza kwa nini picha yake inakuja sana kichwani mwangu. Kwa nini muda mwingi namfikiria? Kwa nini muda mwingi namuwaza? Sielewi muda ule nilimuona au nilikuwa namuwaza tu. Maanake kwa urefu wa ile kona sidhani kama angeweza kutoweka ghafla kiasi kile. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie niweze kuonana naye. At least niweze kujua jina lake tu. Jina lake tu. Jina lake basi.
Karibu.
Asante.
Afu kama sikuelewelewe vile. Maana kukuona wewe kwa nadra.
Yaani unatokea afu unapotea. Kama juzi nilikuwa nafua pale. Ulipita nikakuona. Na kukimbilia napita tu kwenye kona. Nikakukuta huko. Au jini nini? Ila unajua nini? Saidia namba yako ya simu.
Sina simu.
Acha hizo wewe. Mwanamke mrembo kama unakosa simu? Au unanidanganya? Hivyo kwa piskali hivyo afu unaniambia kabisa sina simu. Au unataka kuninyima tu namba yako? Saidia namba ya simu bwana. Hivi unaitwa nani?
Sabrina.
Sabrina. Ah, jina zuri sana. Mimi nilihisi kama jina lako sio Mariamu, Asha, Sabrina. Maana kwa watu wenye majina yao wanakupigwa rembo sana kama wewe ulivyo. Nilihisi tu. Kama sio Mariamu, Asha. Kama sio Asha, Sabrina. Mbona mimi naongea peke yangu afu wewe hata ongee? Eti Sabrina. Au bubu? Maana nimekukaribisha vizuri hapa, karibu, umeitikia asante. Naomba namba ya simu sina. Unaona mimi nikaendelea kuongea. Unaitwa nani? Naitwa Sabrina. Mimi naendelea kuongea. Mbona mambo mengine unajibu? Eti. Alafu nafikiria sana hivi jina langu umelijuaje? Kama mimi naitwa Brown. Eti Sabrina. Umelijuaje jina langu? Ah. Umekuwa bubu? Huwezi kuongea? Sabrina, mimi naongea na wewe.
Brown. Muda wako hapa umeniishia. Kwaheri. Brown, nakupenda sana. Kila nikikuangalia najisikia furaha sana. Natamani kila siku niwe na wewe. Sijui nikwambie kitu gani ambacho kita express kilichokuwa moyoni mwangu, ila nakupenda sana. Sitamani kukupoteza kabisa.
Ndugu yangu, siku mbili hizi za nyuma nimekutana na mwanamke mmoja mrembo sana. Na kitu kimoja ambacho kinachonishangaza, kila sehemu nilipo ni hapo lazima awepo.
Yaani umekutana na mwanamke ambaye yani kila unapokuwepo lazima naye anakuja.
Yeah.
Angalia rafiki yangu asije akawa jini.
Ndugu yangu Ticha Baraka, hilo ni jambo gumu. Binadamu kupendwa na jini.
Alafu unaniambia mwanamke mrembo mzuri, eh? Alafu unasema sio jini. Kila anapokuja uelewi na kila anapoondoka uelewi.
Lakini ndugu yangu, sio kwa jini. Mimi mpaka nije kupendwa na jini kakaangu ni kipengele.
Sikia Brown, majini yana tabia moja. Kuna wakati yanaweza yakapendezewa na binadamu. Jini naye yupo kama binadamu, naye anatamani, naye anahisia. Kwa hiyo anaweza kukuangalia muonekano wako, na nikikuangalia vizuri kweli rafiki yangu wewe ni handsome boy sana. Kwa hiyo na tukicheki toka kile kipindi pale ukiwa mdogo mdogo ushawatesa sana wanawake. Kwa hiyo unaweza kushangaa hata viumbe vya maajabu vimekupenda.
Kwani hujawahi kusikiaga kwenye mastori hata kwenye maredio watu wanasema wamependwa na majini? Hujawahi kusikia?
Sikia ndugu yangu, ya kwenye redio kwenye TV ni hadithi tu kama hadithi nyingine. Lakini jini kumpenda binadamu ni jambo gumu.
Ah! Kwa hiyo sasa wewe umelifikiriaje hilo? Manake mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Sawa ndugu yangu, hilo jambo ambalo linanitatiza sana. Umeona mimi nampenda sana yule mwanamke. Nashangaa nishajenga hisia naye kabisa.
Ni sawa, wanasemaga unaweza ukampenda mwanamke ambaye haujui anapokaa wala hujui anapoishi. Lakini ili swala rafiki yangu tusiliongelee sana. Mimi nakushauri fuatilia kwanza sehemu anapokaa, fuatilia kwanza wazazi wake, fuatilia watu wake wa karibu ili uweze kupata. Maana kupenda kunaruhusiwa, wewe penda, lakini jaribu fuatilie kwanza rafiki yangu Brown, umenielewa eh?
Sawa, nimekuelewa teacher.
Mimi bwana nina haraka kidogo, nilikuwa na kipindi darasani, umenikuta hapa nimevaa ndala hapa, niko bize bize, lakini nikawa na kipindi. Kwa kuwa umeniita nikaamua nije nikufuatilia rafiki yangu Brown. Sawa.
Basi sawa, sio na wasiwasi.
Kuna majini, sitaki nikukose siku nikakusikia kwenye masimu mara maredioni watu wamekuweka unalialia, nimekutana na jini mara anageuka nyoka, mimi sijui.
Sawa ndugu.
Sawa rafiki yangu, mimi ngoja niwahi Brown.
Ah, sawa.
Sawa sawa.
Sabrina, tabia hii itaisha lini? Kila siku mimi nakukutana mapolini. Naomba japo hata siku moja basi. Uje hata kwangu upafahamu. Hata siku nikiwa naumwa unakuja kuniona.
Brown, nitakuja kwako usijali.
Sabrina, ni muda gani? Ni muda gani Sabrina? Kila siku kutana mapolini, kutana mapolini. Kwa siku tutangatwa hata na manyoka.
Kupojua kwako ni kazi ndogo sana Brown. Kwa hiyo usijali, mimi kwako nitakuja. Alafu pia babangu mimi ni mkali sana na kwetu kuna ulinzi mkubwa sana.
Ndio babako mkali, hata kama kuna walinzi wengi. Ngoja kwanza wewe toka uzaliwe ushakulalamikiwa mara ngapi? Si mara nyingi, lawama zizoee, japo siku moja tu Sabrina.
Tufanye hivi. Jumatatu saa 7 mchana mimi nitakuja kwako.
Kweli.
Ndio.
Mambo si ndio sasa muda wote nakuembeleza jamani. Nimeenjoy sana. Sitaki unidanganye.
Lakini sharti moja. Hiyo saa 7 nikute upo nyumbani kwenu.
Kwa nilivyokufuata mimi mwenyewe nikamwambia uwepo uje kwangu. Hiyo saa 7, yani toka asubuhi sitotoka nyumbani.
Sawa? Sababu mimi napenda kwenda na ratiba.
Sawa, yani toka asubuhi mimi mpaka jioni sitotoka nyumbani kwa ajili yako.
Basi sawa.
Sabrina, Sabrina, Sabrina. Mbona unataka kunipasua kichwa changu? Oh my God. Muda wote nakaa kuwaza wewe. Sielewi ni nini kilikufanya usije. Sielewi nini kimekufanya usije. Sielewi. Sabrina. Mwanamke ambaye umeichanganya akili yangu kabisa. Muda wote nakaa na kuwaza na kukufikiria wewe. Maskini mimi. Nahisi kama mapenzi yanataka kunichanganya na kunivuruga akili. Sikuwahi kukaa na kumfikiria mwanamke muda wote. Hii ni mara ya kwanza. Sabrina, uko popote ulipo, jaribu kuzisikia na kuzifeel hisia zangu. Hata namba yako ya simu sina. Sielewi ni kipi kilikuzuia kuja. Sielewi ni tatizo gani lilikupata Sabrina. Sabrina. Mungu mnusuru na umjalie huko alipo, awe salama. Awe salama tu inatosha. Awe salama.
Sabrina, hivi kwani ulinidanganya? Haujui niliumia kiasi gani? Mimi siku zile, siku nzima nimekaa nyumbani na kusubiria wewe, asubuhi mpaka jioni. Hujatokea. Na mimi katika maisha yangu sipendi kudanganywa. Unalijua wazi jambo kama hilo, mimi sipendi kudanganywa. Alafu umeamua kunidanganya. Bora ungesema toka mapema, Brown, mimi sitoweza kuja. Mimi nimepoteza mambo yangu mengi sana kwa ajili yako. Unajua siku nzima kupita kwa mwanadamu bila kufanya jambo, masaa yote 24 bila kufanya kitu, unajua ni upumbavu. Ona, ila mimi hapa nikaacha kazi zangu zote kwa ajili yako. Kuwa basi na moyo hata wa huruma. Angalia hata upande wa pili. Ungeniambia bwana Brown, mimi sitoweza kuja. Umeona? Bwana Brown, imeshindikana. Umeona? Mimi ningeenda kufanya mishe zangu nyingine. Mimi nimekaa zangu geto, nimepapamba, nimepalemba. Najua leo Sabrina anakuja. Mgeni anakuja. Nikae naye nipige naye hata story. Siku zile nilipika vyakula vingi sana kwa ajili yako. Sabrina, unaweza ukaniambia kwa nini hujaja siku ile?
Nilipata dharura Brown. Baba alinikataza kutoka.
Sawa Sabrina. Kwa hiyo tunafanyaje?
Tutapanga ratiba nyingine.
Unajua Sabrina, mimi nikutazama juu mpaka chini sikumalizi. Napenda sana kukaa karibu na wewe. Macho yako ni mazuri sana. Sabrina, kuna muda unatokea, kuna muda unapotea. Yaani hata sielewi. Unazidi sana kunichanganya kichwa. Sielewi kabisa. Muda mwingine najiona kama zuzu. Kweli?
Brown, muda mimi kuendelea kukaa hapa umeisha. Nahitaji kwenda nyumbani. Kwaheri.
Wewe umekuja saa ngapi hapa?
Mimi nilikuwa toka muda nilikuwa nakuangalia unapowasha moto.
Mimi mbona sijakuona?
Nilikuwa nimejificha.
Unajua unanishangaza sana. Mwa jinsi unavyokuja na jinsi unavyoondoka. Jinsi unavyokuja sikuoni unavyokuja, jinsi unavyoondoka sikuoni hata unavyoondoka. Vipi, mbona umependeza hivi? Safari ya wapi?
Nilikuwa nakuja kwako.
Kweli?
Mm.
Basi sawa. Tubebe jiko tuende zetu ndani tukapike.
Sawa.
Siku ya leo nimefurahi sana Sabrina kutembea na wewe.
Hata mimi nimefurahi Brown.
Kweli? Hivi siku ya leo itajirudia au ndo leo?
Mimi naona itajirudia. Au
Fresh mwenyewe napenda sana ijirudie. Ila Sabrina, toka ulivyokuja ndani ya maisha yangu kuna vitu vingi sana nimeacha. Yaani umenibadilisha sana Sabrina. Yaani niseme kama Mungu tu amekutuma ndani ya maisha yangu. Vitu vingi sana nimeacha.
umeacha bangi?
Ya, nimeacha bangi, nimeacha sigara, nimeacha vitu vingi sana kwa ajili yako Sabrina.
Nafurahi kusikia umeacha bangi.
Ya, kwa uwepo wako na hakika nitaacha vitu vingi sana. Kwa sababu gani? Yani toka kuja ndani ya maisha yangu, yani sikufichi. Kwanza moyo wangu una furaha. Mimi napenda sana furaha. Ndio maana napendaga kutulia sehemu kama hizi. Umeona, sipendi sana stress katika akili yangu. Nilivyokupata mtu kama wewe wa kunifurahisha na kuahidi vitu vingi sana nitaacha. Tamani siku ya leo kila siku iwe inajirudia.
Kwa kila siku tu tunatembea.
Kwa nini upende kuwa karibu na mimi?
Sio mbaya. Bro, naona kama muda umeshaenda sana. Inabidi niwe nyumbani sasa hivi.
Kwa nataka utoke?
Yeah. Tukutane kesho.
Okay, sawa. Utanikuta pale pale lakini.
Okay, bye.
Sabrina, wewe ni mwanamke wa pekee uliofanikiwa kuzigusa hisia zangu. Mapenzi yako yamekuwa ni darasa kwenye maisha yangu. Umenipa maarifa na kunifanya niwe msafi. Umeusahihisha msemo wa ukiona mwanaume kafanikiwa, basi ujue kuna mwanamke mwenye akili nyuma yake. Wewe ni mfano wa kuigwa. Wewe ni chaguo langu. Wewe ndiyo mke wangu. Hii ni pete Sabrina, ni ya kawaida, ila ina thamani kubwa sana maishani mwangu. Kabla ya babangu kufariki, alilisi pete hii kutoka kwa baba yake, na baada ya kufa, hichi ndio kitu pekee nilichobaki nacho. Huu ndio urithi pekee alioniachia marehemu baba, na leo hii nakuvalisha wewe kipenzi changu. Sabrina! Sabrina! Sabrina!